Ndoa yao imekaribia. Na hii ni mara baada tu ya mama mzazi wa Wema Sepetu kuchafua hali ya hewa takriban kama wiki mbili hivi zimepita. Sasa Wema na Whozu wametangaza rasmi kufunga ndoa yao kabla ya mwaka huu kuisha, tukiwa tumebakiwa tuna miezi kadhaa miwili ili mwaka huu uweze kuisha. Sasa ndoa hiyo huenda ikafanyika siku sio nyingi. Waswahili wanasema ndege warukao pamoja ndio ndege wapendanao. Whozu pamoja na Wema Sepetu. Na kiukweli wawili hawa wameendelea kuonyesha mahaba ya wazi wazi, licha kwamba mama mzazi wa Wema Sepetu alimjia juu Wema Sepetu pamoja na Whozu kwamba haiwezekani Whozu aishi nyumbani kwa Wema kabla hajamlipia mahari ya aina yoyote. Hii pia iliweza kumake headline sana, hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mama mzazi kumwandama Wema pamoja na Whozu siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya birthday yake. Na Wema anasema hakuna mwanaume ambaye anampa furaha kama Whozu. Pia moyo wake umekuwa ukifarijika sana, hasa pale ambapo anakuwa ana enjoy na Whozu katika penzi lao hilo ambalo sasa hivi linakaribia kama mwaka mmoja hivi. Na Wema anasema kabla mwaka huu kuisha, mwaka 2023, tutarajie kuona wakifunga ndoa ya Kiislamu. Na anasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuvuruga mahusiano yake, labda ni Mungu tu ambaye anaweza kuvunja hayo mahusiano yake, lakini ndani ya moyo wake anasema ukifungua ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wa Wema Sepetu, anasema Whozu ndiye ameutawala moyo wake na ndiye mwanaume pekee ambaye Wema Sepetu anasema atatimiza ndoto yake ya kuishi naye katika maisha yake. Na kikubwa zaidi Wema anasema anatamani kuzaa na Whozu endapo Mwenyezi Mungu akimjalia afya njema, na katika mahusiano yao haya anatamani na yeye kuweza kupata mtoto. Hiyo ndo ndoto kubwa ya Madam Wema Sepetu ambayo ameyazungumza mara baada tu ya kushare picha hiyo ambayo mtazamaji unaiona hapo. Huyo ni Wema pamoja na Whozu. Ni picha ambayo Wema Sepetu alishare kwenye ukurasa wake wa Insta story na akasindikiza maneno matamu akasema kwamba kiukweli Whozu ni mwanaume wangu wa ndoto yangu, nafurahi kuwa karibu, nafurahi uwepo wako, nafurahi kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe ndiye mwanaume wangu ambaye unanipa furaha siku zangu zote za maisha yangu. Wa kwanza ni Mungu ananipa furaha, lakini wa pili ni Whozu ambaye amezidi kumpa furaha Madam Wema ambaye aliwahi kuwa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Na kiukweli Wema Sepetu amekuwa ni miongoni mwa akina dada ambao amekuwa ni miongoni mwa akina dada waliojaliwa sauti tamu, sauti tamu na ya mahaba, hasa pale ambapo na watu wengi sana wameweza kumpongeza Wema Sepetu kwa kuonyesha msimamo wake kwamba hawezi kuachana na Whozu kisa mama yake kulivalia njuga penzi hilo la Whozu pamoja na Wema Sepetu. Kwa hiyo mafansi wamemsihi Wema Sepetu ajitahidi kabla mwaka huu kuisha, waweze kufunga ndoa na Whozu. Hayo tu ni maoni ambayo mashabiki wa Wema Sepetu lakini pia mashabiki wa Whozu wamekuwa wakiwaombea usiku na mchana ili ndoto yao ya kuoana iweze kutimia. Mambo ni mengi sana mtazamaji. Huyo ni Whozu pamoja na Wema Sepetu. Licha ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiponda sana umri wa Wema kwamba Wema Sepetu bado kwamba umri wa Wema Sepetu ana miaka mingapi, licha ya kwamba Wema Sepetu hajawahi hata kutaja umri wake. Umri wake umekuwa na kigugumizi kidogo. Siku hizi umri ni namba tu. Watu wanaangalia mahaba. Watu wanaangalia mahaba na ni wapi ambapo unaweza ukapata furaha ya moyo wako. Na nimeona pia watu wengi sana wameweza kupongeza namna msimamo wa Wema Sepetu kuhusiana na penzi lake ili na Whozu. Lakini pia mama mzazi wa Wema Sepetu amebless na amezidi kuwaombea watoto hawa waweze kuoana kabla mwaka huu kuisha. Na Wema Sepetu anasema harusi yake itakuwa ni kubwa sana. Harusi yake itakuwa ni kubwa sana. Watu mashuhuri, watu maarufu zaidi duniani watahudhuria harusi yake siku za hivi karibuni. Na tumebakiza miezi miwili tu kumaliza mwaka 2023 na kuingia mwaka 2024. Nimeona pia upande wa Diamond Platnumz amecomment pale kwa Wema Sepetu, anasema ikawe heri ndoa yenu, mkafanikiwe kuzaa watoto wazuri na wenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mahusiano ya Whozu na Wema Sepetu yamekuwa ni mfano wa kuigwa hasa kwa mastaa wengi sana wa Bongo. Sasa hivi mahusiano ya Wema Sepetu nadhani mpaka sasa hivi yanakaribia kutimiza mwaka ya hivi. Na mipango ya Wema Sepetu na Whozu ni mipango ya kuoana. Licha kwamba kumekuwa na vikwazo kadha wa kadha ambavyo vimekuwa vikijitokeza hasa kwa mama mzazi wa Wema Sepetu akipinga mahusiano ya Wema pamoja na Whozu, lakini wito wake mkubwa zaidi anatamani kumuona Whozu akimlipia mahari Wema Sepetu. Lakini pia ukiangalia hata umri wa Wema Sepetu umekuwa ni umri ambao unaenda kwa kasi sana. Sasa mama mzazi anatamani kuona mwanae anapata heshima ya ndoa, na kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakimsihi sana Madamu Wema Sepetu kwamba sasa hivi ni wakati sahihi wa yeye kuolewa na kutengeneza familia yake. Lakini pia nimeona ujumbe wa Harmonize. Harmonize anasema kwamba ndoa yenu na ikawe heri. Kama ni kweli mmeamua kuoana, tunatamani kuona mnaoana ili muweze kutimiza ahadi za Mwenyezi Mungu. Na kiukweli Wema Sepetu amekuwa ni mwanadada ambaye ametunza sana brand yake na bado jina lake lipo hewani mpaka sasa hivi. Kapo ya Wema Sepetu na Whozu imekuwa ni kapo bora kabisa kwa mwaka, hususan kwa mwaka 2023, na imekuwa ni kapo ambayo imekuwa ikiwavutia wadau pamoja na mashabiki zao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia nawe mtazamaji una nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na kapo hii ya Whozu na Wema Sepetu.